Kwa majina naitwa Samson Robert. Kwa mtizamo wangu mimi kama mimi hapa kuhusiana na jezi za Simba na Yanga, kwanza jezi ya Yanga nzuri, bora kwanza, quality yake nzuri, afu yenyewe muonekano wake ukiona tu hivi jezi imetulia, tofauti na Simba. Ya Simba ukiona tu hivi hata kwa mbali, hata kwa mtu anayetokea kule ukiona hivi unajua ile mbona ni ya msimu uliopita ile, umeona. Lakini sasa Yanga ukiona tu hivi unajua hii jezi mpya hii, umeona. Kwa hiyo sasa yani pale inatokana na nini mpaka jezi ya Simba na Yanga inakuwa na ubora tofauti ya Yanga inakuwa bora tofauti na Simba? Ni ubunifu tu, masuala ya ubunifu, kwamba Yanga ana ubunifu, anayebuni jezi za Yanga ana ubunifu mzuri sana tofauti na jezi za Simba. Simba ni yule anachofanya, yani anafanya kubadilisha masuala machache sana kwenye jezi. Ndio maana unaona jezi yake inakuwa kila msimu kila misimu kila misimu inakuwa ile ile. Jezi ya Simba bana hamna kitu, mpaka mashabiki wenyewe wanalalamika jezi ya Simba hamna kitu, ya Yanga bora. Kwa tuna ubunifu. Hiyo ndio mtazamo wangu mimi tu.
Moja ambalo limeibuka ni kuhusiana na jezi za rangi za Yanga. Rangi mama ya Yanga ni kijani pamoja na njano, japokuwa na rangi pia nyeusi. Kuna tofauti mkubwa, ni kwamba Yanga wanaacha rangi au ni nini ambacho kinawasababisha wana nini, japokuwa wameongeza pia nyeusi ambayo pia ipo kwenye ikoni yao.
Ndio maana nikakwambia ni mwanzoni, nikakwambia ni masuala ya nini, ubunifu. Yaani anaibuni kweli jezi za Yanga, anatuliza akili kweli, anabuni. Tofauti na Simba. Simba anachofanya ni anabadilisha tu masuala machache sana. Yaani ni swala la ubunifu. Mimi nabaki pale pale kwenye masuala ya ubunifu. Umeona?
Okay, kama mashabiki pia ama wanasoka mnakuwa mnatazamaje swala hili? Tunaona Ulaya watu wanatoa jezi na klabu hii imetoa jezi imetisha, klabu hii klabu hii. Ninyi mnakuwa na mnaichukuliaje hiyo kwamba ubunifu kukosekana katika baadhi ya vilabu vyetu Tanzania hasa kwenye jezi, mnaichukuliaje katika maendeleo ya soka letu?
Sisi bado yani kuhusiana na soka letu bado halija improve. Yaani limeimprove kiasi fulani, lakini bado hatujafikia stage yao. Ndio maana wenzetu kila siku tunaona wanabuni kila kitu kipya wanabuni kila pakikucha. Ndio maana umeona sasa hivi wamefanyaje? Wameleta VAR Bongo. VAR sasa umeileta Bongo. Miundombinu ya kutumia VAR unayo. Hiyo VAR utaitumia kwenye uwanja gani? Utaitumia kwenye uwanja wa nanili tu wa Taifa, labda na mikoani viwanja viwili tu. Kwa hiyo sisi bado hatujafika stage fulani bado kabisa. Yaani sisi bado tunaiga.